Na unaendelea kutazama Sema na Citizen na tunaendelea kuchanganua mada yetu ya leo ikiwa ni mwelekeo wa taifa hili la Kenya kuambatana na swala zima la utafiti ambao uliweza kufanyika, na tunaangazia tu niko na wachanganuzi katika studio na watakuwa wanatueleza sasa mwelekeo ni upi bwana Okumu, manake mengi yamesemwa, tunatarajia sana ajira kama taifa, na katika uchanganuzi wake aliweza kusema kwamba sababu yetu ya kuweza kuwa na katiba ambayo inaruhusu wafanyabiashara wawe katika baraza la mawaziri ama wale wanaojulikana kama technocrats, ndio siasa ikipigwa upande mmoja kazi itakuwa inafanyika upande huu mwingine. Lakini tunaona kwamba kwa sasa jambo ambalo liko katika taifa hili ni kwamba linakinzana na wazo hilo la wale ambao waliketi chini wakaandika katiba hii.
Sawa, hayo ni mambo mawili. Ningependa kwanza na hilo jambo la ajira. Na kwa kweli hili jambo la ajira, ukiangalia uchumi nyingi ambazo zimeweza kukomaa kule nje, utagundua kuwa hili jambo la kutegemea kuajiriwa baada ya shule inaweza kupungua, na sasa focus iko pale kwa ile tunaita ujasiriamali, ile self employment ambayo mwenzangu alikuwa amesema hapa. Na uliweza kutaja jambo la hamasisho, ni hamasisho gani ambalo linapea ile mazingara ya wale wangependa kujiingiza katika ujasiriamali. Na hapo ningependa kuleta lile jambo la ushuru. Serikali iko na role kubwa sana wakati unaangalia hili jambo la hamasisho ambazo wanaweza weka pale. Kwa mfano, ukiangalia katika bajeti ya mwaka huu, wakati wanasema wanaleta ile ushuru ya withholding tax na wanataka kuangazia watu kama wapishi, kuna ile wamesema catering wataanza kulipa hiyo. Ukiangalia walinda usalama, watu wa security services, imesemekana ile withholding tax wataweza kuwekewa pale. Ukiweza kuangalia hata mambo ya usafiri, mambo ya transport, kusafirisha bidhaa, wanaleta hiyo mambo ya withholding tax pale. Hizi ni zile vitu ambazo tunasema kama unataka ku encourage watu waweze kuingia katika zile sekta, ni vizuri uweze kuwapatia mazingara bora. Usijaribu ile kuwafukuza kutokana na mambo ya ushuru. Ndio, ushuru ni muhimu sana, ni lazima wananchi wote waweze kunini ushuru. Alafu pia kuna lile jambo ambalo tunaita cost of business. Ukiangalia zile ushuru ambazo zinaletwa katika ile mambo ya financial services, kuna excise duty pale. Ukiangalia hata mambo ya mtandao, saa hizi biashara nyingi sana zinategemea mambo ya mtandao.
Mitandaoni.
Wakati unaleta zile ushuru katika mambo ya mtandao, utagundua kuwa cost of business inakuwa juu sana, na sasa inakuwa wajasiriamali wanakuwa discouraged kidogo.
Naam.
Nikienda kwa jambo la pili, jambo la siasa. Siasa inasemekana kuwa by definition wanasema ni ile watu wanabishania allocation of resources, ile kubishania vile ambavyo watagawa labda uchumi ama mapato ya nchi. Na wakati unaangalia serikalini ama katiba, wakati katiba ikajaribu kusema kuwa tuweze kutenga mambo ya siasa na mambo ya maendeleo ama ile mambo ya kuimarisha uchumi, lile ambalo walikuwa wanajaribu kusema ni kuwa wacha jambo la siasa, hiyo jambo ya kupigania vile allocation of resources itafanyika, iweze kufanyika na lile bunge, lakini executive ndio iweze kuangazia hili jambo la kuimplement ama kuexecute yale ambayo bunge imeweza kusema.
Naam.
Ile siasa ambayo imechezwa ikasemekana pesa hii iende katika mradi huu, pesa hii iende katika mradi huu, wacha hiyo kazi ifanywe na wale ambao hawako kwenye siasa. Na
Bila shaka. Na sasa tukienda kwake, labda kwa sababu muda unaendelea kutupa kisogo, tuende kwake Wanyingo utueleze tu suluhu ni lipi?
Suluhu kwangu, nitaungana na wenzangu tu kuhimiza serikali, hasa viongozi ambao tumechagua, serikali kuu na serikali za mtaa, tupunguze siasa, tuyatekeleze ambayo, yale maoni ambayo tuko nazo, zile ruwaza ambazo tuko nazo. Cha pili, waweze kulipa wakandarasi. Unapofanya kazi na serikali, waweze kulipa kwa ile uwezo ama katika ile hali ya upesi, wasije wakarundukiza pesa ya wanakandarasi ambao ni Wakenya ambao wanafanya biashara nao. Alafu waangalie mambo ya miundo msingi hasa kule nyanjani. Tunaangalia kwamba wakulima wanalia bei ya mbolea. Mimi Miongoni mwao mkulima, tunalia bei ya mbolea iko juu. Waangalie vile wanaweza wakafanya zile, watupatie zile rebate, tunaweza tukakuwa na rebates on things to do with mambo za mbolea na mbegu.
Naam.
Asante.
Asante sana. Labda kwake Alex Wachira atueleze tu kama mfanyabiashara na vilevile kabisa mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi, suluhu liko wapi haswa?
Suluhu liko hapa. Number one, to streamline hii kitu ambayo inaitwa wage bill. Juzi tumefanya huduma namba, tumechukua fingerprints, tumefanya kila kitu. Let us do the same with the civil service ili tupunguze ile amount tunaita ya recurrent expenditure. Kwa maana wakati huu kwa 3.2, 3.02 trillion budget, unapata ya kwamba 1.6 billion inaenda kwa wage bill.
Malipo.
Tukipunguza wage bill tutaweza kuongeza pesa katika development expenditure. Jambo la pili, tupunguze corruption na wastage in government ili wakati serikali inaponunua kitu chochote iweze kununua kwa ile amount ambayo inafaa. Kitu cha tatu, let us focus on industrialization. And industrialization hiyo ndio italeta ajira katika Jamhuri ya Kenya. Na tuangazie manufacturing, tukiangazia Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki, DRC Congo ikiingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, we shall be talking of a population of 350 million people. Tukiweka Ethiopia hapo, hiyo population inaenda 500 million people. Na kuna rasilimali ambazo ziko katika Jumuiya ya Mashariki. Kwa mfano, nchi ya DRC Congo iko na dam ambayo inaitwa Grand Inga. Grand Inga Dam is able to produce power that will power us around East Africa and Southern Africa.
Naam.
Kwa hivyo tuangazie pande hiyo. Nikimalizia, nataka kupongeza timu ya Harambee Stars. Wamefanya kazi mzuri sana pale Cairo.
Bila shaka.
Alafu nikipeana risala za rambirambi kwa family na jamaa ya Safaricom kwa sababu ya kupoteza Bob Collymore. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, wamekuwa ni wachanganuzi wa kiuchumi Samuel Okumu na vilevile kabisa Alex Wachira na mtafiti Jovin Wanyingo ambaye wamekuwa nasi hapa hii leo katika Sema na Citizen. Hivyo ndivyo tunatamatisha mada hii yetu ya leo, na tunatumai kwamba yote ambayo tumezungumza hapa yataweza kuwa ni yenye kutiliwa maanani ili Mkenya apate suluhu. Taarifa kuu na Swale Mdoe itakujia baada ya muda usikuwa mrefu. Usiende mbali.